Eti Mama Samia anatembea nchi anaomba kura. Nani Tundu Lissu yuko ndani, maskini wa watu amepigwa risasi, serikali ambayo haina huruma.
Akamwita njoo.
Na Tundu Lissu ni mwiru waitu wabakuli hano. Tundu Lissu akifunguliwa, ukimcheki utamhurumia, ana marisasi katika mwili wake. Sasa unaenda kushindana na nani? Mpina akajitolea kupitia ACT, wakamwekea pingamizi ambaye angeweza kuongoza, angeshindana na Mama Samia, wamemwekea pingamizi. Je, alipokuwa CCM kwani hakuwa na sifa? Kwani akija hapa inakuwaje? Angalia utawala wa Magufuli, mbona Lowassa alipokuja aliruhusiwa akagombea? Magufuli alikubali? Kwa nini amkubali Mpina aje agombee, mchezo uchezwe, tuone ni nani anaenda kucheza? Sasa leo huu mchezo wa kutafuta rais kweli, katika ligi ya Tanzania kuna Yanga, kuna Simba, kuna nini, Azam. Sasa leo huu mchezo unaochezwa kutafuta rais, mbona hata haieleweki? Kweli huo ni mchezo huo? Hizo hela nazo haribu, si achukue akaletee katika hospitali yetu madawa yakasaidia wananchi. Zile hela anazochukua anawapa mabalozi, anawapa baskeli, si alete akatuletea wananchi, akina mama tukapata matibabu.
Ndugu zangu waheshimiwa wananchi wa Nyamwaga na viunga vyake, mimi kwa siku ya leo sitakuwa msemaji sana, kwa sababu kazi yangu ambayo imenifanya niwe hapa ni zaidi ya kuzungumza hapa. Kwa majina naitwa Chacha Daniel Okongo, ni mzaliwa wa wilaya Tarime, natoka kata ya Susuni, kijiji cha Kiongera. Naishi katika jiji la Dar es Salaam. Natoka makao makuu ya ACT Wazalendo. Ndugu zangu wananchi wa Tarime vijijini, nataka kuwaambia mambo machache. Uchaguzi huu ambao uko mbele yetu ni uchaguzi ambao unakwenda kuamua hatima ya maisha yetu, na lazima tufahamu ya kwamba siasa ndiyo maisha yetu ya kila siku. Siasa ndiyo inayoamua juu ya huduma za kijamii, maji, afya, barabara, miundombinu, amani na usalama. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Watanzania tuwe makini tukachagua viongozi ambao watakwenda kututumikia ili tuweze kusonga mbele. Sasa mimi ni mratibu wa uchaguzi huu katika majimbo ya Tarime mjini na Tarime vijijini. Kule Tarime mjini tulikuwa tayari tumekwisha shinda jimbo lile, na walivyoona hivyo wakamuengua mgombea wetu Jackson Lioba Kangoe aliyekuwa anagombea ubunge. Sasa ndugu zangu, tuko Tarime vijijini. Kwa bahati nzuri wagombea ambao wanagombea hapa na wafahamu vizuri. Mheshimiwa Charles Mwera Nyanguru ambaye anagombea ubunge jimbo hili la Tarime vijijini na mfahamu vizuri. Mwaka 2005 wakati anagombea udiwani kata ya Nyanungu, mimi nilikuwa bosi wake ndani ya chama alichokuwa chama cha Chadema. Nilikuwa katibu wa Chadema wilaya Tarime, ikiwa na kata 41. Jimbo la Tarime lilikuwa na kata 20, kata 21. Namfahamu Mwera vizuri. Alipopata udiwani wa kata ya Nyanungu tulishinda kata 12. Jimbo la Tarime tulishinda kata 10, jimbo la Rorya tukashinda kata 2, tukapata madiwani watano, tukawa na idadi ya madiwani 17. Baada ya halmashauri kugawanyika, tukawa na halmashauri ya Tarime na halmashauri, tukawa na jimbo la Tarime na jimbo la Tarime vijijini, samahani, tukawa na wilaya ya Rorya na wilaya ya Tarime, tukaunda halmashauri ya wilaya ya Tarime.
Charles Mwera Nyanguru akawa mwenyekiti wa halmashauri mwaka 2007. Alifanya kazi nzuri sana. Tarime kulikuwa miaka mitatu mfululizo Tarime ilikuwa ikipata hati chafu. Maana yake nini? Unapopata hati chafu, maana yake ni kwamba umeshindwa kusimamia fedha zinazokuja kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Miaka mitatu mfululizo Chama cha Mapinduzi wakati ule kilikuwa kikipata hati chafu. Mwera na madiwani wake madarakani mwaka 2007 hadi mwaka 2010, mara tatu mfululizo halmashauri ikawa inapata hati safi. Maana yake ni kwamba unapopata hati safi, fedha za maendeleo zinaongezeka, serikali inaleta fedha kwa wingi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa ndugu zangu, nachotaka kuwaambia, Charles Mwera Nyanguru amekuwa mbunge kwa miaka miwili kuanzia mwaka 2008 2010 baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tarime marehemu Chacha Zakayo Wangwe. Ndugu zangu hao wanafahamu vizuri, na bahati nzuri hapa katika mkutano huu yupo mmoja ya madiwani aliyekuwa katika halmashauri ya wilaya Tarime, Mama Mary Nyagabona. Walifanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu, mimi nimesema natoka kata ya Susuni, tarafa ya Inchugu. Nachotaka kuwaambia nyinyi, kazi yenu ni moja, pigeni kura kwa wingi sana, msije mkahofia kwamba kura zenu zitaibiwa. Tutalinda kura zetu na tutatangazwa. Pigeni kura kwa wingi sana, tunakubalika. Nimezunguka kwa kipindi nilichokuwa hapa cha wiki mbili, nimezunguka jimbo hili, nimejionea na nimejihakikishia kwamba Charles Mwera Nyanguru anakwenda kuwa mbunge wa jimbo ya Tarime vijijini. Kazi yenu, pigeni kura kwa wingi, tutalinda kura zetu na Charles Mwera Nyanguru atakuwa mbunge wa jimbo la Tarime vijijini. Tunawaahidi kazi ile aliyoifanya kwa miaka miwili, amefanya kazi kubwa sana. Wenzangu wamekwisha eleza ni mbunge ambaye alifanya kazi kubwa sana, na wamesema hapa. Nakumbuka Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa rais wa serikali ya awamu ya 4 alimuita akasema, we mpinzani njoo hapa, na akawaambia msimsumbue Mwera kwa sababu alikuwa amefanya kazi nzuri sana, na hata akajaribu kutaka kumshawishi ahamie Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa Mwera alikataa. Sasa tunachowaomba watu wa Tarime, mlinganishe Mwera Charles Nyanguru na mbunge aliyemaliza muda wake miaka miwili na miaka mitano, mpime ni yupi ambaye alifanya maendeleo makubwa hapa Tarime. Baada ya kusema hivyo, ni washukuru sana.
ACT Wazalendo, asante. Mheshimiwa mgombea ubunge katika jimbo la Tarime vijijini, wananchi nimeshaona tayari wamesha kukubali. Kazi ni kwako kwenda kuwafanyia. Mimi katika miaka ya 70 mpaka kufikia 80 nilikuwa nipo ndani ya CCM, lakini kitu kilichoniondoa ni ulafi. Nilipokuwa nikisimamia shughuli za maendeleo kujenga shule, nikawaambia kwamba sitaki mwananchi akamatiwe kitu chochote. Viongozi wale ambao walikuwa ndani ya CCM wakaniambia, unataka tule nini? Siku hiyo tuliagana nao, na bahati nzuri Mungu akanisaidia nikawa mwenyekiti wa kijiji mihula miwili, nikawa pia diwani. Nilipofika udiwani nilikuwa nimeahidi kwamba hakuna mtu ambaye hajaoa kushiriki katika shughuli za maendeleo, na nikasimamia hilo, fedha zote zikawa zinafanya kazi. Sasa basi, miundombinu ya wilaya Tarime nimezunguka kwa kweli.
Ni mibovu. Mgodi huu, mimi baba yangu aliyezaliwa mwaka 1922 alifanya kwenye mgodi huu wa North Mara. Mpaka sasa, hebu angalia barabara kutoka Tarime mpaka Mto Mara, wananchi wanahangaika mpaka dakika hii. Wakati tuliposhika udiwani mwaka 2015 hadi 20 ndio tukaweka hako karami, ambako nikakuteremka kwenye huo mteremko. Lakini sasa kamesha chubuka. Kwa nini tusiwekewe kitu kama hicho? Kwa sababu tuna mgodi. Hebu angalia. Kwa hiyo wewe angalie hilo. Kitu kingine, hospitali zetu tukienda unadaiwa kwamba lipa, ukishalipa unaambiwa nenda ununue madawa, unaandikiwa madawa. Tunadai tuna serikali. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Waitombarero tosokiri. Kwa hiyo kazi ni kwenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, wana wa Tarime vijijini, kama mlivyosema, viongozi walivyotangulia kusema, kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Niwashukuru wanaofanya biashara popote mlipo. Ni lazima muhangaike kutafuta mali, ni lazima akidi masikio yenu, naombeni mliawekee hapa ili niweze kuongea na nyinyi wana wa Nyamwaga, wana wa Tarime vijijini. Kama mlivyoelezwa, mimi naitwa Charles Mwera Nyanguru. Tata nomukeocha unino muchuma ndingi unino mugino mbundingi baba nomukirumbe hano basikeni bakanyi Bruni Charles Mwera Nyanguru. Kwa hiyo nimekuja kwenyu wananchi wa Nyamwaga, wananchi wa Tarime vijijini, nimekuja kuongea na nyie, nimekuja kuombeni kura ili mnichague niwe mbunge wa jimbo hili. Mwaka 2008 mlinijaribu, mkanipa kura zenu, maruchi kila na kore. Nimekuja ni kwenu ili niombeni muweze kunikubali. Nilipoingia nikiwa diwani ndani ya halmashauri ya Tarime, tukifanya na Mheshimiwa Nyagabona yuko hapa, wale madiwani wote waliokuwepo wakasema kwamba Charles Mwera Nyanguru unaweza ukawa mwenyekiti wa halmashauri, na wakanichagua. Katika walivyonichagua nikafanya nao kazi vizuri. Katika mwaka wangu wa kwanza tukapata hati safi kama kiongozi kutoka makao makuu Chacha alivyoeleza, tukapata hati safi ya maendeleo. Wananchi nyinyi ni mashahidi. Mwaka huo huo nikasema kwamba nilipokuwa pale Itirio asubuhi, wanafunzi wa shule wanakuja kwangu kuniomba karo. Ndani ya halmashauri nikasema tuna fedha za kutosha, wanafunzi wote wa Tarime nzima wakalipiwa karo kutoka form 1 mpaka form 4. Ikawa halmashauri ya kwanza kulipia watoto karo. Tukafanya maendeleo makubwa upande wa barabara, kama waheshimiwa walivyosema, ili jimbo lilikuwa halipitiki, lakini nilipoingia katika kazi barabara nyingi zikaripuka, tukazibua barabara nyingi. Nakumbuka Yanyange, diwani wa Yanyange Edward amesema kulikuwa na barabara ambazo zilikuwa zikienda Nyakalima bagera mpaka yo Mtiro, Nilikuwa nataka nisahau kitu kimoja. Mkungu wane tachonsabiri kurano tiganyambere tu ansabiri kura. Nimekuja na mke wangu, huyu ndiye tunawekwa naye. Sasa nikaona ni lazima nije naye aniombee kura. Mutaja kugamba iga n'umuguru ndenge unino muteti ndenge. Mama, hebu niombee kura.
Asante baba. Nyamwaga, hodi hodi, mmenipokea au mmetupokea? Nashukuru sana watu wa Nyamwaga, nawashukuru sana ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Niwashukuru sana watu wa Nyamwaga, hata wale ambao mnauza nguo najua mnasikiliza. Mambo yaliyoongelewa hapa ni mengi. Kama miaka miwili Charles Mwera aliweza kufanya mambo makubwa namna hii, je, mkimpa miaka 5 atafanya mambo mangapi? Mnaweza kuyakumbuka? Najua mnayakumbuka. Amefanya mambo mengi sana. Wananchi wa Nyamwaga, nawaomba sana, tarehe 29 msifanye mkapotezwa, mumpigie Mwera Charles Nyanguru kura zote za ndio, ili Mwera awe mbunge wenu kwa miaka 5. Wangapi wataungana na mimi tarehe 29 ili Mwera awe mbunge katika jimbo la Tarime vijijini? Basi wananchi wa Tarime, wa Nyamwaga, najua mnasikiliza sana, mko na shughuli nyingi, mnahangaika, mnahangaika kwa ajili ya watoto, mnahangaika kwa ajili ya familia. Wananchi wa Nyamwaga, tunaomba kura zote za ndio, na niko hapa, niko chini yenu, niwaombe madiwani wote na mbunge, muwape kura zote za ndio. Wananchi wa Nyamwaga, mnanisikia? Kata zote tulikosimamisha madiwani wa ACT, niwaombe sana wananchi mtuunge, ili madiwani hawa waweze kufanya mambo makubwa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Charles Mwera Nyanguru. Charles Mwera Nyanguru, wangapi wanamjua? Basi niwashukuru sana wananchi wa Nyamwaga. Tarehe 29 najua mtafanya dhambi na hamtafanya makosa, mtampa mheshimiwa kura zote za ndio Charles Mwera Nyanguru ili aweze kuingia bungeni, aweze kuwatetea, aweze kuwasimamia hata matatizo yote ya koo. Mnajua koo zenu zilizopata shida, mnajua alivyotengeneza koo zikakaa vizuri. Naomba sana msisahau, hata ng'ombe Kiribo kule ziliibiwa, Mwera Charles aliziokoa, akaokoa na watoto hawa, mnakumbuka? Basi niwashukuru sana, nimwachie Mheshimiwa Mwera ili aweze kuongea na nyinyi tarehe 29. Najua tutakuwa wote na wote tutachinja ng'ombe siku hiyo, tule pamoja, tushirikiane pamoja. Asanteni sana.
Ogambire buya mkungu, ogambire ubuki. Omukungu agambire ki? Nego timukurira ate abakungu bale. Ndugu wapendwa, wana wa Tarime vijijini, nilikuwa nikijaribu kueleza miradi ambayo nimeifanya katika jimbo hili. Nimeelezea mambo ya barabara, barabara nilizibua mpaka jimbo likakamilika. Nilipoingia upande wa afya, hatukuwa na zahanati, lakini ndani ya uongozi wangu, ndani ya miaka miwili tukajenga zaidi ya zahanati 40 ambayo haiwezi kusifika. Mgombea mwenzangu katika miaka 5 nimesikia kwamba ametengeneza zahanati 14. Sasa mimi miaka miwili zahanati 40 kila sehemu.
Ukienda Inano, ukienda Inchage, kila sehemu ukienda Inano, Inchage, Inchugu, miradi yangu ipo. Nikaisimamia hilo. Upande wa elimu hatukuwa na sekondari, nikasimamia ujenzi wa sekondari. Upande wa primary nikahakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu ya kutosha. Upande wa elimu hatukuwa na umeme, lakini tulipata sola. Sola zile tukaziweka katika shule, tukaweka Nyanungu, tukaweka Mbogi, tukaweka Magoto na Nkurumwa, kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwepo. Na mimi nitalisimamia hilo. Nenda upande wa kunywesha ng'ombe zetu, hatukuwa na madimbwi, hatukuwa na mabwawa, lakini katika uongozi wangu amarambo gonso ngachimbirwe, nenda Nyamirambaro, nenda Kembwe, nenda Gibaso, nenda Susuni, miradi mikubwa niliyoitengeneza, nikafanya maendeleo makubwa ambao watu wanashangaa, wanasema Mwera, ulikuwa unatoa wapi hizo fedha? Na mimi nilikuwa upinzani, nikasimamia maendeleo. Sasa kila sehemu nikipita watu wanasema Mwera wa mabarabara. Umuntu notoka hii kura ni Charles Mwera Nyanguru. Nchi wa Tarime vijijini, naombeni nione kura kwenye sanduku. Naombeni nione kura kwenye sanduku. Mpe mtu ambaye anawakilisheni. Mtu anataka kupata miliki kubwa, mtu anayekuja kwenyu kwa unyenyekevu, anayeomba. Na mimi niwaambieni sasa, mkinichagua nitafanya nini? Angalia barabara hii inayotoka hapa kwenda Nyakonga kwenda mpaka Sirari, angalia barabara haipitiki, lakini viongozi wapo. Kwa nini barabara hiyo haipitiki? Ukinichagua nitahakikisha kwamba hii barabara inayokwenda mpaka Sirari inaenda Ganyange, hiyo nitaisimamia mheshimiwa. Upande wa elimu nitahakikisha kwamba mfuko wa elimu unakuwepo na tutakuwa na ushindani. Shule ambazo zinafanya vizuri tutawapa zawadi walimu wa primary na sekondari. Mwaka uliopita shule yetu moja katika kijiji hiki, katika jimbo hili, imekuwa ya mwisho kanda ya Ziwa. Nitahakikisha kwamba hiyo kitu hatuifanyi. Na tulikuwa na mbunge katika jimbo hili. Kwa nini shule katika vijijini inakuwa ya mwisho? Kiajabu zaidi, hiyo shule inatoka kwenye kata yake, na yeye anasema ni mwalimu. Mimi simshambulii, hapana. Nashangaa kwa sababu gani shule yetu kanda ya Ziwa inakuwa ya mwisho katika form 2 na form 3. Nitahakikisha, nitashirikisha walimu na kila shule ambayo imekuwa imefanya vizuri tutaizawadiwa pamoja na wanafunzi. Hiyo nitalisimamia. Kwenye hospitali zetu hazina madawa, nitahakikisha kwamba shule kwenye hospitali zetu tunaweka dawa. Katika ilani, katika sera ya chama na sera ya taifa inasema kwamba watoto chini ya miaka 5 na kina mama wanapata matibabu ya bure. Akina mama wanapata matibabu bure. Watoto chini ya miaka 5 mnapata matibabu. Mimi nitasimamia hilo, nitahakikisha kwamba matibabu yanapatikana na huduma inapatikana. Upande wa ndugu zetu ambao wako katika mgodi, nitahakikisha kwamba wale wanaoishi katika maeneo haya wanapata mgao unaoeleweka. Nitahakikisha kwamba watu wa Nyamwaga, watu wa Kirindi, watu wa Matongo, watu wa Msege mnapata mrahaba ambao unawasaidia ninyi. Nitahakikisha kwamba amani inakuwepo katika mgodi huu.
Kipindi kilichopita vijana wetu wameuawa sana hapa na wamekuwa wakiuliwa na jeshi la polisi. Mimi mkinipa nafasi hiyo nitalisimamia. Kipindi nikiwa kiongozi nilikaa na mgodi, nikakaa nao nikawaambia kwa nini vijana wanauawa kwa kupigwa risasi. Kampuni wakaniambia, mgodi ukaniambia wanaoua vijana wenu ni maaskari wa kwenu. Sisi hatuna maaskari, ni maaskari ndio wanaua vijana wenu. Kwa hiyo nitaka niwaambie maaskari wale wanapokuwa vijana wanaenda pale, hakikisheni kwamba mnawashika. Kama ni kwenda mbele ya haki, waende mbele ya haki. Si halali vijana wetu kuuawa wakati mali inakwenda pale. Nikawa naongea na maaskari, angalia, mmekaa hapa mnaangalia fedha zetu zinachukuliwa, umeshikilia bunduki, maskini wa watu maaskari, kwa vile mnapewa amri, wakati mwingine mnajiuliza kweli mali yetu inachukuliwa inaenda. Mliponichagua nilikuwa kamati ya nishati na madini, tulifanya ziara Norway. Watu wa Norway wanasema mwekezaji akija anapata 49%. Mzao ambaye ni nchi ya Norway yenyewe inapata 50%. Lakini sisi mikataba yetu, fedha zetu inachukuliwa inaenda Ulaya. Kwa hiyo naombeni, mkinichagua nikienda bungeni, nitahakikisha kwamba ninapigania rasilimali za nchi hii na fedha zitakazopatikana zitahudumia wananchi. Nitahakikisha kwamba maendeleo yote yanaenda katika kata zote, sitakuwa na ubaguzi. Kata zote zitapata maendeleo, mimi sitakuwa na ubaguzi kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Mtu mmoja akawa ananiuliza, sasa Mwera, inakuwaje mnaenda kushiriki uchaguzi? Lakini sisi tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki. Sisi tunapambana tukishiriki na tushiriki tunapambana. Sifuri, hamna mtu kudaiwa.
Chadema alizuiliwa,
Kwa hiyo naombeni tuhakikishe kwamba tunajitolea mwaka huu kwa ajili ya uchaguzi. Nimekuwa nikishangaa na Chama cha Mapinduzi, Mama Samia, eti Mama Samia anatembea nchi anaomba kura. Nani Tundu Lissu yuko ndani, maskini wa watu, amepigwa risasi, serikali ambayo haina huruma.
akamwita njoo.
Na Tundu Lissu ni mwiru waitu wabakuli hano. Tundu Lissu akifunguliwa, ukimcheki utamhurumia, ana marisasi katika mwili wake. Sasa unaenda kushindana na nani? Mpina akajitolea kupitia ACT, wakamwekea pingamizi ambaye angeweza kuongoza, angeshindana na Mama Samia, wamemwekea pingamizi. Je, alipokuwa CCM kwani hakuwa na sifa? Kwani akija hapa inakuwaje? Angalia utawala wa Magufuli, mbona Lowassa alipokuja aliruhusiwa akagombea? Magufuli alikubali. Kwa nini hamkubali Mpina aje agombee, mchezo uchezwe, tuone ni nani anaenda kucheza? Sasa leo huu mchezo wa kutafuta rais kweli, katika ligi ya Tanzania kuna Yanga, kuna Simba, kuna nini, Azam. Sasa leo huu mchezo unaochezwa kutafuta rais, mbona hata haieleweki? Kwani huo ni mchezo huo? Hizo hela nazo haribu, si achukue akaletee katika hospitali yetu madawa yakasaidia wananchi. Zile hela anazochukua anawapa mabalozi, anawapa baskeli, si alete akatuletea wananchi, akina mama tukapata matibabu. Nchi yetu, nchi hii imetajirika. Eti sasa hivi kuna TASAF na nyinyi mna TASAF hapa. Wananchi wamefanya makatapira ndio wanalima barabara, wakati tuna mgodi hapa, wakati sisi ni matajiri. Eti tunaitwaje kwamba sisi ni maskini? Hatuwezi kukubali.
Fedha zetu zinachukuliwa. Ninaombeni sana munichague mimi niwe mbunge wenu, munichagulie hao madiwani. Madiwani nawaomba mbele hapa, madiwani viti maalum wote njoni mbele hapa.
Wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.
Asante, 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 asante DJ.
Ndugu wananchi, ndugu wapendwa, hao ndio wanaenda kushika halmashauri. Mmoja wa hao atakuwa mwenyekiti wa halmashauri, mmoja wao ndio ataongoza kamati ya fedha, mwingine atakuwa mwenyekiti wa kamati ya afya na maji. Mmoja ataongoza kamati hiyo, mmoja atakuwa upande wa ujenzi. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, nitawafundisha namna ya kufanya kazi halmashauri yetu. Maendeleo yatakuja kwa wananchi. Naombeni watu wa Tarime, wapeni kura hawa watu, wapeni wapambanaji hawa ili watuongoze halmashauri ili tuweze kufanya maendeleo. Hao leo nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi Charles Mwera Nyanguru nainua kwa Mungu, namwambia sikutoa hata senti 5 wakati naomba nafasi yangu. Nilipitishwa katika kata, katika jimbo na katika halmashauri kuu na kamati kuu nikachaguliwa. Wapambanaji hawa ambao wanaenda kushika nafasi hii, naombeni muinue mikono juu. Hawa walipita katika mchujo kwenye kata zao, wakaja wilayani, wakaja mkoani, hakuna mtu aliyehoja. Ni makofi wananchi hawa. CCM wakati wakija, hebu waulizeni, wewe mbunge, wewe unayegombea udiwani, ni kweli kutoa hela kwa wajumbe? Ainue mkono juu kama sisi tulipoinua, na waleteni watu wasafi. Watu wasafi watalinda mali zenu.